Walimu nchini wanaendelea kulalamikia makato mapya yaliyoidhinishwa na muungano wa walimu wa shule za upili na vyuo vya kati KUPPET katika mishahara yao ya mwezi wa Julai, wakidai hawakuhusishwa katika maamuzi hayo. Kwa mujibu wa walimu hao, KUPPET iliidhinisha makato hayo yaliyonakiliwa kama swali bila mashauriano ya moja kwa moja na wanachama wake. Sasa walimu wameipa KUPPET makataa ya siku 14 kufuta makato hayo na kuwarejeshea fedha walizokatwa, wakitishia kuchukua hatua za kisheria iwapo madai yao hayatasikizwa.
Power, power, power ndio wimbo ambao walimu wanaotumia kujitia nguvu.
Power! Power! Power!
Wakati huu ikiwa hawaishiwi power, bali wakikusanyika kwa ghadhabu kupinga matozo ya SWAL yaliyoidhinishwa na muungano wa KUPPET katika mishahara ya mwezi Julai.
When a teacher is being deducted money, whether it is a bank, whether it is a SACCO, whether it is a union like KUPPET, a teacher must approve through a system, we call it TP. A teacher must approve any deduction in transaction. This money that was deducted allowed more than 400 shillings, no teacher in the country approved. This was a corruption between the union and the TSC.
Kwa mujibu wao, walitarajia kutabasamu baada ya Wizara ya Elimu kutangaza nyongeza ya mishahara katika ngazi mbalimbali za walimu, japo KUPPET imeingilia kati na kufyonza chote kilichoongezwa. KUPPET ikiidhinisha matozo mapya ya SWAL bila walimu kujuzwa.
Juzi mshahara imelipwa vizuri, lakini kuangalia payslip kuna mambo yalikuwa yametendeka pale. As teachers, as the Kenyan teachers, we are not happy.
We expected a lot of salary increment. In fact, they said it was supposed to be 26%, but what we caught was around 0.5%. Teachers power! Power! Teachers power! Power! There is no CPA. There was no increment in the salary. What we caught was actually a decrease in the salary.
Kwa sasa walimu wanaipatia kamati ya kitaifa ya KUPPET makataa ya siku 14 kuwarejeshea walimu fedha walizowatoza na kufutilia mbali matozo ya SWAL, wakitishia kuelekea mahakamani iwapo hilo halitatekelezwa.
In fact, we are sensitizing our members within 14 days every Kenyan teacher ataandika barua to our union and to our employer kumwelekeza na kumwambia ya kwamba turudishie pesa yetu na asiwahi fanya makosa kama hayo tena. Wakikosa kufanya hivyo, we'll take the legal process.
Aidha, wanaitaka TSC kuzingatia suala la upandishwaji wa vyeo kwa walimu na uwazi katika kuwania nyadhifa za TSC, vilevile wakitaka ngazi za walimu wa C1, C4, D1 na D2 kuondolewa, wakizitaja kama zilizo na mshahara mdogo na unaodunisha tasnia ya ualimu.
Most teachers that are not certified with the current CBA are classroom teacher C3, and we have also our deputy who are in D3 who got an increment of 1,200 shillings.
Teachers deserve quality, and we are saying today that our union must sit with the employer so that they give us the structures and the policies that Minet should use when providing services.
Mike Chelo, TV47.